Afya ya Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 imeanza kuimarika ikilinganishwa na hapo awali ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya Papa Holy See, matatizo ya figo yaliyoibuka kwa kiongozi huyo wa kiroho sio ya kutia hofu tena. Taarifa iliyotolewa usiku wa kuamkia leo Jumanne Februari 25, 2025 inasema hali ya kiafya ya Baba Mtakatifu ingawa ni mahututi inaonyesha kuboreka kidogo. Hata leo hakukuwa na dalili za matatizo ya kupumua kama pumu. Baadhi ya vipimo vya maabara vimeonyesha kuboreka. Mwisho wa kunukuu. Papa Francis anapokea matibabu ya nimonia katika hospitali ya Gemelli mjini Rome na leo ni siku ya 12 tangu apelekwe hospitalini hapo na hali yake imeanza kuimarika tofauti na siku mbili zilizopita. Jumapili jioni, Vatican ilitoa taarifa kuwa hali ya Papa Francis ilizidi kuzorota na aliwekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum huku akipumua kwa msaada wa mashine. Vatican iliongeza matatizo madogo ya figo ya Papa yaliyotangazwa mara ya kwanza Jumapili hayatoi wasiwasi huku akiendelea kupatiwa tiba ya oksijeni. Vatican pia ilipozungumza leo na CNN imesema Francis bado anaweza kusogea, si mgonjwa kitandani na anakula kawaida. Asubuhi ya Jumatatu, Francis alipokea Ekaristi na kuendelea na kazi mchana kwa mujibu wa Vatican. Jioni alimpigia simu paroko wa parokia ya Gaza ambaye amekuwa akiwasiliana naye mara kwa mara tangu Israeli ilipoanza kuzingira eneo hilo baada ya mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas ya Oktoba 7, 2023. Papa alilazwa kwa mara ya kwanza katika kliniki moja mjini Roma siku 11 zilizopita akifanyiwa vipimo kwa ajili ya maambukizi ya mfumo wa upumuaji na baadaye aligunduliwa kuwa na nimonia na kuhamishiwa hospitali ya Gemelli. Viongozi wa kidini na waumini wa duniani kote wamekusanyika kumwombea kiongozi huyo wa Argentina ambaye ratiba yake imesitishwa kutokana na matibabu hayo. Watu walikusanyika katika mji wa Buenos Aires nchini Argentina alikozaliwa kiongozi huyo jana Jumatatu ili kumwombea afya yake izidi kuimarika. Baadhi yao walionekana wakilia huku wakiwa wameshikilia picha za papa huyo. Binamu wa Papa Cara Rabezzana mwenye umri wa miaka 93 anayeishi katika mji wa Portacomaro kaskazini magharibi mwa jimbo la Asti nchini Italia alisema familia yao ina wasiwasi kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi huyo. Nanukuu, "Sote tuna wasiwasi mkubwa, tunatumai atapona haraka na kuvuka kipindi hiki kigumu. Ninafuatilia kila kitu kupitia habari ninazopata na ninapata hofu sana," alikiambia kituo cha serikali cha Italia cha Rai siku ya jana. Wakati wa misa ya Jumapili huko Manhattan, Askofu Mkuu wa New York Kardinali Timothy Dolan alitoa kauli iliyoibua hisia kali miongoni mwa waumini wa kanisa hilo kwa alichodai kuwa Francis yuko katika afya dhaifu na huenda yuko karibu na kifo. Hata hivyo, hakunukuu chanzo chochote cha kitabibu kutoka Gemelli kuwa ndio kimempatia taarifa hiyo. Jumapili, Vatican ilisema baadhi ya vipimo vya damu vya Papa vilionyesha dalili za awali za figo zake kushindwa kufanya kazi, hali ambayo kwa sasa inatajwa kudhibitiwa. Mtaalamu wa upasuaji wa figo kutoka taasisi ya Orlando Health Medical Group Urology, Dr. Jamin Brahmbhatt aliambia CNN kuwa mtu hapaswi kuwa na hofu kutokana na taarifa ya Vatican kuhusu afya za figo za papa huyo. Nanukuu, "Sidhani kama ni jambo kubwa sana, lakini tunaweza kuona hali yake bado ni mbaya. Figo ni viungo dhaifu, lakini pia vina uwezo wa kujirekebisha," amesema daktari huyo. Amesema kwa wazee maambukizi yanaweza kuzidi haraka ikiwa mwili utashambuliwa kwa nguvu, jambo linaloitwa sepsis. Brahmbhatt amesema nimonia ikisababisha sepsis, kuvimba kwa mwili mzima kunaweza kuathiri viungo vingi vya mwili ikiwemo viungo vya figo. Nanukuu, "Kwa Papa Francis hili linaonekana kama kushindwa kwa figo kwa kiwango kidogo. Uharibifu wa figo unaweza kuwa wa muda mfupi na kuboreka kwa matibabu ama kudumu," amesema mtaalamu huyo. Papa Francis ana historia ya kuwa na maambukizi katika mfumo wa upumuaji. Akiwa kijana aliwahi kuugua nimonia kali iliyosababisha kuondolewa kwa sehemu ya pafu lake. Pia mwaka 2021 waliondoa sehemu ya utumbo wake kutokana na tatizo la diverticulitis, hali iliyosababisha kuvimba ama maambukizi ya utumbo mpana. Pia aliwahi kulazwa hospitalini akisumbuliwa na tatizo la bronchitis mwaka 2023 na katika miezi ya hivi karibuni amedondoka mara mbili ambapo aliumia sehemu ya kidevu na mkono wake. Madaktari wa Papa wamemshauri apumzike kabisa. Hata hivyo, ameendelea kufanya baadhi ya kazi ikiwa ni pamoja na siku mbili za kwanza za kulazwa kwake hospitalini. Papa Francis pia amekuwa akitilia saini maamuzi kutoka kliniki ya msemaji Wa Vatican Matteo Bruni ameieleza CNN Jumatano iliyopita. Miongoni mwa walioguswa na hali hiyo ya Papa Francis ni Imamu Mkuu wa Al-Azhar ambacho ni kitovu cha elimu ya Kiislamu cha Sunni huko Cairo nchini Misri, ambapo amesema alikuwa akimwombea kiongozi huyo. Wawili hao wameunda uhusiano wa karibu katika miaka hivi karibuni, na nukuu, "Naomba kwa Mungu ampe ndugu yangu mpendwa Papa Francis afueni ya haraka na mbariki kwa afya njema ili endelee kuhudumia ubinadamu," amesema Imamu Mkuu Ahmed Al-Tayeb. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi huyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.